Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Watukufu ndugu Waislamu na wale ambao mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi, na insha Allahu taala siku ya leo katika somo la tafsiri ya Qur'an tutakuwa na Suratul Bayyina, sura ambayo ina aya 8, na sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia masala ya Mayahudi na washirikina wa Maka, Mayahudi na Manasara na washirikina wa Maka, namna ambavyo wangepaswa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wao walikwisha kuziona habari za Mtume katika vitabu vyao vilivyotangulia, sifa zote na alama zote za utume na juu ya mtume atakayekuja baada ya mitume yao kuondoka. Tayari habari zote zilikuwa zimo katika vitabu. Na mara tu baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walithibitisha tu kwamba ndiye huyu, lakini walimpinga wachache ambao walimwamini, pamoja na kwamba alama zote za utume zile walizozikuta katika vitabu vyao vilivyotangulia kama Taurati, Injili, Zaburi, vyote zote alama zilikuwepo, na mtume alipokuja ikawa ni kuthibitisha tu. Allah subhanahu wa ta'ala sura hii ameileta kuwazungumzia habari zao na kipi wangetakiwa wao kufanya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Naam, tuchukue aya hizi aya 5 insha Allah, na darsa inayofuata tutazimalizia aya 5, aya 3 zilizobakia insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza katika sura hii akisema, lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale waliokufuru, min ahli alkitabi, miongoni mwa watu waliopewa kitabu, wal mushrikin, na washirikina, munfakin, wenye kuacha dini zao za upotofu, hata ta'tiyahumul bayina, mpaka zitapowajia wao hoja zilizo wazi. Lam yakun alladhina kafaru, hawakuwa wale waliokufuru, min ahli alkitabi, miongoni mwa watu waliopewa kitabu, wal mushrikina, na washirikina, munfakina, wenye kuacha dini zao za upotofu, hata ta'tiyahumul bayina, mpaka ziwajie wao hoja zilizo wazi. Mwenyezi Mungu anakusudia nini katika sura, katika aya hii? Anasema wale waliokufuru, waliokufuru miongoni mwa watu waliopewa kitabu. Watu waliopewa vitabu ni akina nani? Ni Mayahudi na Manaswara. Akawazungumza pamoja na washirikina wa Maka, waliomwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote kwa pamoja Hawakuwa ni wenye kuziacha dini zao za upotofu, mila zao za kufur, hawawezi kuziacha, anakusudia Mwenyezi Mungu, mpaka pale zitakapowajia wao hoja za waziwazi, alama za waziwazi zile walizoahidiwa katika vitabu vyao kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawawezi kuziacha dini za upotofu mpaka wazione zile ishara na alama ambazo tayari zilizungumzwa katika vitabu vyao ya kwamba atakuja huyu bwana mkubwa, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa Mwenyezi Mungu katika aya ya pili akataja hizo hoja za waziwazi zipi? Rasulun min Allah, ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yatlu, atayewasomea, suhufan mutahhara, kurasa zenye kutakasika. Rasulun min Allahi, ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yatlu, atayewasomea, suhufan mutahhara, kurasa zenye kutakasika. Naye huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuja, ili wale waache dini zao za upotofu. Tumeambiwa kwamba mpaka pale ambapo zitawajia wao hoja za waziwazi. Hoja yenyewe ndio huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume huyu akija atawasomea kurasa zenye kutakasika, yani yatlu Qur'anan fi suhufin mutahhara, yani atawasomea Qur'ani katika kurasa zilizotakasika. Kurasa zilizotakasika ni hii Qur'ani. Kwa nini zimetakasika? Qur'ani imetakasika kwamba haitatiwa mkono na haiwezi kutiwa mkono na mtu yoyote kuibadilisha Qur'ani. Ndio maana ikibadilishwa ile wau tu au ikibadilishwa ile fataha tu, dunia nzima itapata habari kwamba kuna mtu kachafua, kaitia mkono Qur'ani. Kwa Mwenyezi Mungu ameahidi ataihifadhi Qur'ani yeye mwenyewe, na yeye ndiye aliyeiteremsha. Aya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fiha, muna katika hizo kurasa, kutubun qayyima, sheria madhubuti. Fiha, muna katika hizo kurasa, kutubun qayyima, sheria madhubuti. Qur'ani imekusanya sheria ambayo ndio mwongozo wa ulimwengu wote. Kama tunataka kweli kweli kwenda vizuri katika ulimwengu, basi ni kutazama Qur'ani kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoishusha na kuielekeza na kutaka tuifuate. Aya nne, Mwenyezi Mungu anasema wama tafarraqa alladhina utul kitab, wala hawakufarikiana wale waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, isipokuwa baada ya kuwajia wao hoja zilizo wazi. Wama tafarraqa alladhina utul kitab, na wala hawakufarikiana wale waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, isipokuwa baada ya kuwajia wao hoja zilizo wazi. Yani Mwenyezi Mungu anakusudia kusema wale waliopewa kitabu miongoni mwa Mayahudi na Manaswara, wao hawakukhtalifiana, hawakutofautiana fikra zao, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki, kwa zile sifa ambazo alizikutia katika vitabu vyao kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa baada ya kuwajia kuwabainikia mtume mwenyewe alipokuja yule waliahidiwa katika Taurati na Injili. Sasa wao wakawa wanakusanyika, kila mmoja anabishana na mwenzake, wanabishana, ndiye huyu siye huyu, ndiye huyu mtume sahihi tulioambiwa kule, wengine anasema huyu siye. Lakini alipoletwa tu akapewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupewa utume wao wakampiga vita na wakamkanusha kabisa. Aya ya tano ambayo tutafungia kwa darasa yetu ya leo, Allah anasema wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini. Wama umiru, wala hawakuamrishwa, illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kuacha dini za upotofu, hunafaa, hali ya kuacha dini za upotofu, wayuqimu salata, na wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Hawakuamrishwa jingine lolote na Mwenyezi Mungu, Hawakuamrishwa hata kwenye vitabu vyao vilivyotangulia, Hawakuamrishwa jambo jingine isipokuwa waliamrishwa kwanza ni kumwamini, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena kumwabudu kwenyewe iwe ni kwa ikhlasi, wakimkusudia yeye tu, sio kuchanganya madawa, leo kwa Mwenyezi Mungu, kesho kwa mizimu, kwa Allah peke yake. Tena wakiwa ni wenye kuziacha dini zote za upotofu usiokuwa Uislamu. Lakini vile vile kuna agizo la kusimamisha swala na kutoa zaka. Allah kisha akathibitisha akisema huo ndio mfumo sahihi, yani hiyo ndio dini ya sawasawa, na huo ndio mfumo wa maisha ambao watu watakiwa kuufuata ili waweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Inshallah kwa leo tufikie hapa, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.